Na sasa tuangazie hali ya sukari. Wakati sukari ikiendelea kuwa adimu nchini Tanzania na tayari hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa na serikali katika kukabiliana na jambo hili. Mlimani TV inazungumza na mtaalamu wa kilimo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Macrina Siovelwa anatujuza kwa kina.
Tangu Machi 2016 sukari imeonekana kuwadili katika maeneo mengi nchini Tanzania. Jambo hili linatokana na kuadimika kwa bidhaa hii ambayo ina matumizi mengi katika maisha ya kila siku. Jambo la sukari kuadimika halikuweza kuwa siri kutokana na wananchi kuanza kuisaka katika maduka ambayo iko, na hivyo kusababisha wananchi kupanga foleni katika maduka hayo ambayo sukari inapatikana. Hatua hii ilimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kutufumbia macho jambo hili.
Amenunua sukari akaiweka kwenye godown. Nimeshatoa maagizo wafanye kazi yao. Mwingine jana alikuwa na tani karibu 5,000 ameficha. Wao shida yao waonekane kwamba sukari haipo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, hili ni tatizo la muda tu. Serikali hii ya Magufuli haiwezi kushindwa kuleta. Tumeshaagiza sukari na ni lazima itashuka chini. Lakini wale wafanyabiashara, ninarudia, wale wafanyabiashara ambao wanafikiri wanaweza kucheza na serikali ya Magufuli, wasiogope kuficha sukari. Sukari itakuja na waitoe kwa wananchi.
Kauli ya Rais Magufuli iliwafanya viongozi wa mikoa pamoja na vyombo vya dola kuanza kusaka sukari mahali kokote ambako imefichwa, na viongozi hao ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amefanya ziara katika magodown pamoja na viwanda mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa kuna mifuko tofauti ya kilo 25 na nyingine tofauti.
Kama yani itakuwa zaidi ya 3,000.
Bill of lading hapana, hii hapa.
Zingekuwa 25. Hii ni 25 tu.
Hapana, zote hizi ziko hapa kuna bill of lading tatu hapa.
Yaani hapa maana yake
Katika bill of lading moja ziko container 31, ya pili ziko 40, na zingine ziko 10.
sasa
Toka
wewe kuulize swali. Kwa nini hakuna arrangement ya hii? Yaani maana yake zilizokuja mara ya kwanza 31.
31 zima.
Kwa nini hazijapangwa 31 sehemu moja?
Mheshimiwa, inategemea TMM kutoka KMM, lakini KMM ndio wanafanya.
Kwa hiyo ukija ukitaka mzigo wako inabidi wapangue, watafute kila sehemu wakupatie.
Hapana, utakuwa nyingi sisi hivi kwa leo asubuhi kulikuwa na matatizo na tanki, tumesharekebisha, tumeshalipa ushuru kwa asubuhi, tumetoa zote. Kwa sababu vichukua zote
Hizi container zimeingia lini?
Last week.
Basi?
Wiki ya jana. Wiki ya jana.
Hebu nielimishe kidogo. Kwa nini sukari imetengenezwa Brazil, lakini mkaja kufanya packing Dubai? Yenu itabaki hapa, tuone tofauti kama ipo kati ya kontena 115 kwenda kwenye kontena 162. Lakini jambo jingine, jana tumefanya baadhi ya maeneo. Hii ni sukari ya nani?
Yeah.
Ya Mohamed Itapa. Jana tumeenda kwenye eneo lake moja, wao wenyewe wametuambia ya kwamba wana sehemu ya wao kuhifadhi sukari, hawana sehemu nyingine zaidi ya hilo eneo, na tumekuta kuna sukari katika hilo eneo. Kwa maelezo yao ni kwamba kumbe wana maeneo mengine, kwa sababu maelezo ya jana nafikiri tuko wote, kama ni sehemu moja, maana yake tungetegemea mzigo ujulikane basi. Na yeye alikuwa na nafasi ya kutuambia kuna container zetu kadhaa ziko sehemu fulani, kuna container zetu kadhaa ziko sehemu fulani. Na pale pale wakati nipo, kuna chairman wao alipiga simu, lakini sikutaka kuongea naye, anatoa maelezo ya kwamba ana mzigo unaanza kuingia leo bandarini. Tunaendelea na zoezi la kupita kwenye Bandari kavu, kwenye majengo na sehemu zingine. TRA wanafanya kazi yao, TAKUKURU wanafanya kazi yao, polisi wanafanya kazi yao, lakini nikiwa mwakilishi wa rais katika mkoa huu, na mimi siwezi kubaki ofisini, lazima nifanye kazi yangu. Hili ni eneo mojawapo kati ya maeneo ambayo yana sukari, ni bandari kavu, na tumeona kuna makontena kwa taarifa tulizopewa 115, lakini taarifa zangu zinasema yako zaidi ya 115, takriban makontena 164, 62. Kwa hiyo tumeacha timu ambayo itaendelea kukagua. Lakini moja ya changamoto tulionayo ni kwamba sukari nyingine inaonekana ilikuwa imeagizwa kwa ajili ya kupelekwa nje ya Tanzania, tena wakitaja nchi ya Uganda ambao watu wote wanafahamu Uganda ni tajiri kwa sukari.
Wananchi kama wadau wakubwa wa jambo hili hawakuweza kunyamaza katika hili, kwani wao ndio waathirika wakubwa endapo sukari inakuwa adimu, na wao wakawa na haya ya kusema katika swala zima la sukari.
Kwa hiyo niombe serikali iendelee kukazana angalau sukari ipatikane, ipatikane kwa watu wote, sio kwa wale wafanyabiashara ambao ni wakubwa. Maana tumekuja kugundua kwamba hii sukari imeng'ang'ania wale watu wakubwa wakubwa ambao sisi wadogo tumeshindwa hata namna kuweza kuiuza.
Kwa sasa bei ya sukari hapa nyuma, sukari ilikuwa inasumbua sana, ila kwa sasa hivi kwa ajili ya Rais wetu Magufuli kutetea wananchi, sukari iliyotoka nje imeingia kwa sasa hivi. Sasa hivi kidogo tunaipata kwa bei ya shilingi 94,000 kilo kwa kilo 50. Kwa sasa hivi na sisi tumeshusha bei mpaka kutoka shilingi 2600 kwenda shilingi 2000 karibu.
Serikali imesema sukari kwamba inatoa sukari, lakini sukari hiyo hatuioni ilipoingia na hatujui inapatikana wapi. Hata bei elekezi kwa sisi ambayo tunatakiwa tuwauzie wale walaji, hatujui sukari ile tuwauzie kwa bei gani.
Sukari yenyewe tunaona inauzwa kimagumashi. Hata yule alionayo ukimuuliza ameitoa wapi, hakuelezi kwamba ameitoa wapi. Sasa serikali yenyewe ingetangaza rasmi kwamba sukari inapatikana kwa nani, halafu tutakuwa tunarangua sisi ambao tunauza sukari kwa kurangua, tunarangua mifuko bei gani, halafu tuwauzie wateja kwa bei gani.
Jambo hili halikunifanya mimi kukaa kimya, japokuwa lina athari kubwa kiuchumi. Lakini ikumbuke kuwa hapo awali wakulima wengi walikuwa wazalishaji wakubwa wa zao hili, na baada ya sukari kuanza kuagizwa nje, wakulima wengi waliachana na kilimo cha miwa na hivyo kujiingiza katika kilimo cha mazao mengine, na hii kusababisha kushuka kwa uzalishaji wa sukari kwa baadhi ya viwanda nchini Tanzania. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya kilimo na uvuvi, ni miongoni mwa idara ambazo zinatoa mchango mkubwa katika sekta ya kilimo, na hapa nakutana Profesa Charles Lugomela, mtaalamu wa kilimo toka chuoni hapo, anaeleza mtazamo wake katika hali ya udhibiti wa sukari toka nje.
Kuna wafanyabiashara wajanja ambao saizi pia wanaficha sukari iliyopo, wengine wameinunua kwenye viwanda vyetu, lakini wanaficha kwa kutegemea kwamba ikiadimika zaidi watauza kwa bei kubwa na wapate faida kubwa zaidi. Lakini uadimu wa bidhaa pia huwa ni uzalishaji. Uzalishaji ukiwa mdogo, bidhaa inaadimika. Serikali imeamua kupunguza uagizaji wa sukari nje ili kuhamasisha uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo wazalishaji wa ndani wanatakiwa kujipanga sasa ili wazalishe vizuri, waongeze mitambo, wakulima nao wajipange kwamba saa hizi miwa yao itauzika kwa urahisi zaidi, kwa hiyo wazalishe kwa wingi. Kwa hiyo linaweza likawa ni ukosefu wa muda mfupi.
Lakini katika hili wakulima wanapaswa kufanya nini kuhakikisha sukari inapatikana katika kipindi chote cha mwaka?
Wakulima wataona tu kwamba saa hizi kuna wakati walikuwa wanachoma miwa yao haina soko, lakini kama viwanda vinafanya kazi utakuta kwamba miwa yao yote inanunuliwa. Kwa hiyo na wenyewe wataongeza uzalishaji. Kama miwa yako umeuza mwaka huu imenunuliwa yote, hamna ulioingia hasara, basi mwakani unaongeza uzalishaji, unaongeza hekari nyingi zaidi za kulima. Kwa hiyo ndio hivyo itapromoti ajira kwa upande wa kilimo, lakini kule na kule viwandani pia.
Uhaba wa sukari nchini umefanya hata serikali kuona umuhimu wake, na sasa serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeagiza sukari tani 11,957 ili kukabiliana na uhaba huu katika taifa. Lakini Waswahili wasema kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa, na kinga ni bora kuliko tiba. Kama taifa si vema kusubiri mpaka tatizo litokee ndiyo tulione. Basi ni matumaini yangu kupitia hili taifa na wananchi wake wamepata funzo kubwa namna ya udhibiti wa sukari, na hili halitatokea tena katika nchi ya Tanzania. Makrina Sovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.